Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa siku hii ya leo, lakini siko peke yangu, niko naye Godlisten Muro. Utakwenda kusikia mengi kwenye usajili wa klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi bwana, Yanga wameendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi chao na wameshusha striker la maana, striker la kutumainiwa kweli kweli. Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana 70% ni deal done, atavaa jezi ya Yanga msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini kabla sijazungumza naye chochote Godlisten Muro, wacha nikupe taarifa njema kutoka bwana Kipingo Enterprises. Ni hawa ni mabingwa kwelikweli wa kuzuia kuta ambayo imekamatwa na fungus, lakini eneo uliojenga huenda linasumbuliwa na magadi pamoja na chumvi chumvi. Nyumba yako inakuwa haina utulivu, ukuta unabanduka, lakini pia una kisima chako kinavujisha maji. Siri ya kisima ni kutunza maji. Ukiona kinavujisha basi kina changamoto. Lakini umejenga nyumba yako vizuri, umepiga zege ya maana, lakini bado unyevunyevu unapenya, unasumbua mpaka ndani kwenye nyumba yako. Umejenga mjengo wako wa kisasa, mjengo mzuri, bati yako ile wanasema msauzi haionekani, umepiga kwa ndani, lakini bado mvua ikinyesha kama uko nje, basi waone Kipingo Enterprises wakupe kitu ambacho kinaitwa Kipsil Finishing PVA. Ukipata hii kitu bwana, utaskimu kwenye hizo sehemu ama utaskimu nyumba yako, nyumba nzima, utadhibiti ukuta wako kuliwa na fungus, magadi pamoja na chumvi chumvi, lakini pia kisima kinakuwa vizuri kabisa, na ile nyumba ambayo bati yake kuonekana kwa ndani, ukipaka pembezoni mle mwa nyumba pamoja na bati ilipoishia, basi utakuwa umetatua changamoto hiyo. Zile nyumba sio mbaya, ila tu wajenzi wanashindwa kutumia hii Kipsil Finish Wall. Hii ni kiboko mno kwa ajili ya kuweka mambo yakawe sawa bana. Ukiwaona naamini utakuja kunipigia simu unipe shukrani, maana nyumba ndiyo maisha ya kila siku. Wanapatikana Mabwe Pande, karibu na njia panda ya polisi. Fika hapo liweze kuhudumiwa vizuri mno, lakini ukipiga simu basi mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelea kuselelea matangazo jadili kweli kweli mujarab kutoka hapa hapa Data Sports. Mimi pamoja na Godlisten Muro tunakwenda kupiga stories za Jonathan Sowah. Mambo vipi bro?
Bwana Cisco, mimi niko vema, na wakati unapiga habari ya Kipsil PVA nikawa naiwaza nyumba kama mwanamke, alafu ile Kipsil PVA ndo kama vile vikorombwezo vya makeup.
Yes. Yeah. Very sure.
Yaani nyumba ikiwa nzuri ni kama mwanamke mrembo, kila mtu atamtaka, kila mtu atatamani kuwa naye.
Yes. Ni kweli.
Ukiwa na nyumba kali, kila bwana wewe, natamani ungekuwa na nyumba kama ile.
Yeah.
Sasa hiyo Kipsil ndo zile za kupiga makeup kwenye ule uso wa mwanamke, ili akienda kwenye kamera za Brian pale hahitaji hata filter mzee, yaani inapigwa ile yenyewe ile.
Ili mambo yakawe. Yes. Yeah, ni kweli.
Niambie.
Bana, Jonathan Sowah amefanya mimi na wewe tuzungumze nyakati hizi, lakini kubwa zaidi inasemekana Yanga ameongeza striker huyu.
Yeah.
Wanahusishwa na Prince Mpumelelo Dube, wanahusishwa pia na wachezaji wengi mno, lakini inasemekana Jonathan ameshasaini katika klabu hiyo ya Yanga. Umeelewa vizuri? Nataka tumtazame kwa ujumla. Jonathan ni miongoni mwa wachezaji gani kwa upande wako, lakini pia nini atakwenda kuongeza kwenye timu ya Yanga iliyoko na wachezaji wengi wenye tamaa kama Mbwea Godlisten Muro?
Yes. Vipi ujasusi wako kuhusu Sowah umeufanya usiku wa manane, umeufanya muda wa lunch?
Bwana, hii ngoma hii ilikuwa ni usiku wa manane.
Wake ujasusi hatari ni ule watu wote washalala. Wewe ndio unapenya sasa kutafuta taarifa zako.
Yes. Kutafuta taarifa muhimu.
Kwa hiyo una uhakika mjomba yuko mjini ama bado ndege haijamshusha hapa mjini?
80% deal done.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mimi sitazungumza kama Jonathan Sowah tayari ni mali ya Young Africans
Yes. Wewe tunataka utuambie zile small small details za mchezaji husika tunayemhusisha.
kumhusu Jonathan Sowah kabisa.
Yeah.
Nafikiri kwa sababu umemtaja na Prince Mpumelelo Dube, kuna Mzize, kuna Joseph Gede ambaye ameibua tena mjadala mwingine, wapo anakwenda, wapo anabaki.
Yes. Yeah. Yeah. Na huyu ndo atakayempisha Jonathan Sowah. Za uhakika kabisa hizi.
Unanielewa sijui? Kwa sababu binafsi nilitamani kuona Gede akiendelea kubakia Young Africans kwa gharama yoyote, kwa nyakati zozote.
Raha.
Lakini wakati mwingine kuna kitu kizuri, lakini kuna kitu bora.
Si bahati. Yes.
Ukiweza kupata bora, unaweza ukakiweka bora afu kizuri ukakipa mkono wa kaheri.
Yeah.
Lakini Jonathan Sowah, bahati nzuri, si jina geni kwenye
Ndio. Yeah. Kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye soka la Tanzania, very sure mo.
soka la Tanzania kabisa, kwa sababu Jonathan Sowah miezi michache tu iliyopita alishuka hapa akiwa na Medeama FC kutoka Ghana, ambao walikuwa kundi moja Young Africans, Medeama, CR Belouizdad na Ahly.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Unakumbuka vizuri, miongoni mwa timu ambazo zililetaleta chachu ya mashindano kwa sababu walimfunga mpaka Belouizdad wale mabwana.
Ndio.
Na kama unakumbuka vizuri Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na performance ya juu hasa mchezo wa Young Africans dhidi ya Medeama ambao ulifanyika pale pale Ghana.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa ni Baba Yara Stadium hiyo.
Ndio.
Lakini Jonathan Sowah ana records nzuri ama naweza kusema ana profile nzuri hasa katika soka ambalo ameshaweza kulitumikia katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio Muro.
Jonathan Sowah striker huyu ambaye alikuwa akiambatana na mwenzake pale juu mara kwa mara Derrick Fonjo ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu la Medeama.
Yeah.
Yeye aliibuka kuonyesha uwezo wake binafsi kwa sababu ya aina ya uchezaji wake katika eneo la juu. Sio striker ambaye atasimama tu kama lone striker.
Ndio.
Ni striker ambaye unaona footwork yake, mwendo, anatoka kwenye maeneo tofauti tofauti katika eneo la juu, anaweza akataki kupitia kulia, kushoto, akasimama kama central striker. Na kiukweli ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Medeama ambao walizungumzwa sana kwenye Champions League iliyopita.
Yeah.
Kwa sababu yeye michezo 7 aliyocheza msimu uliopita, kwa maana ya kuanzia hatua za awali, sio mpaka kuja kufikia hatua ya makundi, yeye bwana alipiga bao 3. Kwa maana nafikiri moja ilikuwa ndio ile kwenye hatua ya makundi, mawili yalikuwa kwenye hatua za awali.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka vizuri Cisco, Jonathan Sowah ndio alipiga penati katika mchezo dhidi ya Young Africans kama striker wa mwisho na kama mchezaji ambaye anapewa majukumu mazito kwenye kikosi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo in short alikuwa ni miongoni mwa wachezaji viongozi kwa ile Medeama.
Yes. Yeah. Ndio.
Lakini Januari aliondoka kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Januari 27 nafikiri, wakati ile dirisha dogo ndo ile la Disemba Januari laelekea kuisha.
Linapamba moto.
Nafikiri wale Al Nassr Benghazi, unakumbuka walihusishwa naye na unakumbuka kuna kipindi tulifanya nafikiri kwa mwezi wa 3 au mwezi wa pili tulimhusisha na Young Africans.
Ndio. Na Yanga pia ya, na sisi hapa tulimhusisha na Yanga kwamba Yanga walikuwa wanamtaka, lakini kipindi kile ndio watu waelewe kwamba tunapozungumza taarifa yoyote huwa ni mchakato.
Naam. Ni mchakato.
Huyu sisi hapa tulimzungumza, umeelewa vizuri eh?
Naam, naam, naam.
Mwezi wa kwanza, yani miezi 6 iliyopita, Gatilise Muro, na wewe ndiye ambaye ulimzungumza na tulijadili, tulisema kwamba Yanga wanamtaka, lakini Yanga wanachokitaka kwanza wamtazame mchezaji, yani kwa kumpima, umeelewa vizuri?
Naam. Tulifanya kipindi chake. Naam. Naam, naam.
Wale washikaji walikuwa wao hawataki hayo mambo, wameona na afaka mchukua moja kwa moja.
Kabisa. Tena kwa dau kubwa walitoa euro 200,000 timu ya Libya hii Al Ahly Benghazi.
Yes, umeelewa vizuri eh? Ndio. Yeah.
Kitaja Benghazi kwa watu wanaofuatilia historia za siasa za Afrika ndo inahusishwa sana na aliyekuwa rais wa Libya wakati huo Kanali Muammar Gaddafi, ndo maeneo ambayo anahusishwa nao mara kwa mara katika ukuaji wake na historia yake, Benghazi kama Benghazi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo walitoa euro 200,000.
Yeah.
Euro 200,000 nimeangalia mabadilishano ya kifedha kwa sasa ni sawa na shilingi 2878 za Kitanzania, ama ukiapproximate 2900. Sasa zidisha 2900 kwa ile dola 200,000, mzee wangu unapata karibia milioni 580.
Ni pesa ya maana. Yes.
Kwa hiyo Al Nassr Benghazi wao walikunjua mtee kama unavyoita wewe shilingi za Kitanzania milioni 580.
Yeah. Yes.
Lakini wamekaa naye muda mfupi, wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba ambao ulikuwa unatakiwa kuisha Disemba 31 mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo alitakiwa anaenda mpaka mwisho wa mwaka ndo amalizane na Al Nassr Benghazi. Lakini wamefikia makubaliano ya pande zote mbili, unavunjwa.
Mkataba unavunjwa.
Na ali surprise kwenye mechi yao ya ndani, nafikiri kwa mechi yao dhidi ya Al Ahly Benghazi.
Yes.
Wakati wale Al Nassr wanashinda bao 6-2, huyo mwanaume aliingia kambani bao 4, wakasema mtu si ndo huyu.
Ndio.
Lakini kadri msimu ulivyokuwa unakwenda, labda kuna mambo fulani fulani hayakwenda sawa, wakafikia hatua ya kuvunja mkataba.
Yeah. Ya kuvunja mkataba.
Kwa hiyo yuko huru.
Yeah, yes, yuko huru.
Naam, naam,
Na hapo pia nataka niongezee kwenye usajili kwa sababu Dili kama tulizungumza mwaka huu mwezi wa kwanza linakwenda kutimia mwaka huu mwezi wa ngapi huu?
naam. Na ya wa sita wa saba.
Mwezi wa sita mpaka wa saba ndio tunakwenda kupata ile kwamba rasmi sasa klabu imefanyaje, imemtambulisha.
Na ya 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 ya
Na ndio maana tunaposema tetesi ni mchakato, watu wanatakiwa waelewe, inaweza zisitimie nyakati hizi zikatimia nyakati nyingine.
na kabisa. Hata mwakani.
Na ndio maana mimi ukitazama hapo chini labda unafanya kazi utasikia comment, mtu anakuja tu kwa labda comment pale chini, wanataka tubie MB zetu, na vile hawana uhakika na tunataka tubie MB zetu, nyingine zinatimia nyingine hazitimii, watakiwa waelewe.
Ya
Lakini mimi silaumu sana Godlisten MURO kwa sababu hii football ina uelewa mpana sana, na mimi naamini sisi watu wengi wa football hatuna uelewa mkubwa kwenye hivi vitu.
Na kabisa. Na kabisa
Kwa hiyo kuna wakati pia tunashindwa hata kurespect kile wengine na nini wanachokifanya, na ndio maana tunakuwa na mawazo tofauti tofauti, na si dhambi pia mtu ku comment ama kuzungumza hisia zake anavyoona, lakini mradi sisi tunachokizungumza tunaona kina uhalisia na kina ukweli ndani yake, tunaendelea kuzungumza, na ndio maana tunatoa receipt.
wanafanya na ya kabisa ya ya
Sasa hivi na utaratibu wa kutoa receipt kwenye kila kinachotimia.
ya muda wa kutoa risiti. Kwa hiyo nafikiri kwa Jonathan Sowah labda tutaanza kuwaza kwa Young Africans, kwa nini Sowah?
Tuendelee. Ndio.
Kwa nini Sowah wakati tayari nyuma ya pazia kuna issue ya Prince Mpumelelo Dube, wakati kwa uwazi kabisa kuna Clement Mzize.
Mpumelelo Dube, yes. Yeah.
Nafikiri kwa sababu ya ukubwa wa mashindano msimu ujao, ukubwa wa mashindano ya CAF Champions League, na wao wanapaswa kufika pale ambapo walifika last season, kwa maana walau robo finali ama zaidi ya pale, lazima uwe na jeshi kubwa.
Yeah. Yes. Ndio.
Yes, unaweza ukawa na Prince Dube ndani ya kikosi, unaweza ukawa na Mzize ndani ya kikosi, lakini vipi ambapo utakuwa na kundi kubwa sana la wachezaji ambao wanakupa option nyingi katika eneo la juu.
Yeah.
Nafikiri kwa Jonathan Sowah soka la Afrika si geni kwake, kwa sababu ameshacheza mpaka ligi ya Misri kama unakumbuka vyema.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo experience yake ilisababisha hata michuano ya AFCON ya mwaka huu iliyofanyika Ivory Coast, ambapo Ghana waliondolewa kwenye hatua ya makundi, kocha alikuwa yule aliyetimuliwa anaitwa Chris Hughton, alimhusisha kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Yeah. Ndio.
Sasa kama unaweza ukaitwa kwenye Black Stars, kikosi ambacho kilikuwa kina Iñaki Williams, kina Andre Dede Ayew, akina Jordan Ayew na kadhalika, si ndio?
Yeah.
Kina Abdul Fatawu na kadhalika. Wewe maana yake kiwango chako mpaka unaweza ukaitwa katika national team ya Ghana, performance yako standard inapaswa kuwa ni ya kuzungumzika, ni ya kujadiliwa. Ndio maana unaweza ukampata mchezaji ambaye ana national team collapse katika klabu ya Young Africans, ukawalisti ukawapata wa kutosha kwenye kapu lako.
Yeah.
Ndio maana ya kuwa na wachezaji ambao wanapata zile national team collapse. Aziz Ki ana uhakika wa timu ya taifa ya Burkina Faso.
Yeah. Ndio. Yes.
Diarra alikuwa na uhakika wa namba Mali.
Ana uhakika.
Jobu, Baka, kina Mwamnyeto hawa, Mudathiri national team ya Stars.
Kina Mudathiri, Khalidi Aucho.
Aucho ndo wakati mwingine anavaa usinga pale Uganda.
Yeah. Yes, kina Mzize pia, Musonda.
Huyo Musonda na kadhalika kina Mzize. Leo hii wana win zile call up za timu ya taifa.
Kuna wakati Pacome pia Odozuzwa anajumuishwa pia kwenye kikosi cha Ivory Coast.
Unanielewa si? Kwa hiyo kama kweli unataka kutengeneza timu ya ushindani, timu ngumu, kusanya material zote.
Yes.
Hata Dube alikuwa anahusishwa sana na Zimbabwe, japo wao bado hawajamtambulisha, bado hawajaweka wazi, lakini ni miongoni mwa material ambazo wanahusishwa nazo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine nasema unapohusishwa na tetesi ya mchezaji mkubwa, tupe basi zile character zake, tabia zake, anapata hata national team collapse kwa maana ya kuitwa kwenye timu ya taifa.
Ndio. Okay.
Kwa Jonathan Sowah ameprove hilo, na michuano ya AFCON msimu huu alikuwa na kiwango bora kwa maana ya kumshawishi mwalimu Chris Hughton kumuita.
Ndio. No.
Ila kwenye kuanza na kwa kucheza alipata upinzani kutoka kwa kina Iñaki Williams, wanacheza ligi kama La Liga huko. Akina Jordan Ayew anacheza EPL, ilikuwa ni ngumu sana kupenya.
Yes.
Lakini kwa maana ya mashindano ya vilabu barani Afrika, Jonathan Sowah top top. Na kwa details zinaonyesha umri wa miaka 25 kwa namna ambavyo nimepitia details zake.
Yeah.
Sasa hiyo ni kulingana na passport yake inaonyesha kitu gani.
Yeah.
Lakini kwa maana sasa ya utendaji kazi wake kiwanjani, ndio yale tutazungumza Cisco. Issue wakati mwingine sio umri mdogo ama mkubwa, energy ipo, ufanisi upo, matokeo yapo.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa energy yako, ufanisi utakao kuwa nao kwenye kiwanja, lakini unaleta matokeo ya moja kwa moja.
Yeah.
Young Africans kwa sasa baada ya hii sakata la kina Gede amechukua muda mrefu kuja kukliki. Sijui Hafiz Wonta Konkoni alitoka ligi ya Ghana naye alichukua muda mrefu mpaka wakaachana naye dirisha dogo.
Ndio Muro.
Young Africans inafikia hatua ambayo anapokuja mchezaji kuingia kwenye kikosi awe ni ready made.
Yes.
Fika, vaa jezi, tupe matokeo.
Sio habari ya anakuja anakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Haipo katika eneo hilo kwa sababu inadaiwa matokeo katika mashindano tofauti tofauti makubwa barani Afrika, pamoja na kutetea baadhi ya mashindano ambao wamekuwa mabingwa, ikiwemo ligi kuu, ikiwemo michuano ya FA na kadhalika.
Wameyashikilia kwa ndani. Yes. CRDB. Yeah. Bana Godlisten MURO, mimi nimepata ufafanuzi mzuri, lakini tutakuja kumzungumza hapa kwa kina mno endapo tu dili itakuja kutimia.
Naam.
Kwa sasa tumewasogezea na sisi tutashuka hapa.
Welcome ikija tutashuka tena na receipt.
Yes.
Aha.
Bana, mimi naitwa Nicholas John. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri mno kuelekea kwenye usajili huo wa namba 9 ya uhakika ndani ya kikosi cha Yanga, Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na klabu hiyo, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba asilimia 70 kama sio 80 ni mwananchi. Hivyo ndivyo ambavyo tunajinasibu kusema. Lakini wewe ambaye unaendelea kushusha comment za kutokuamini, endelea kusubiri receipt. Tulizungumza receipt nyingi zimetoka hapa za kina Lameck Lawi, lakini pia receipt za kina Inonga tumezitoa hapa, risiti nyingi mno za kina Saido Ntibazonkiza, za kocha Benchikha, lakini pia kusajiliwa kwa kina Stefan Aziz Ki pamoja na kina Pacome Peodoh Zouzoua, bila kusahau Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi.
Zote risiti zimetoka na zitaendelea kutoka, na ukiona hajasajiliwa mwezi huu tutakutunzia risiti yako. Dirisha dogo pia kama tulohusisha msimu huu hajasajiliwa, wakisajiliwa tutakuja kukupatia risiti kama ilivyo kwa Sowah. Tulianza kukupa dirisha dogo lakini ikashindikana. Sasa hivi mambo yanakwenda kuwa nini mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, Jaba Solutions International Trading ndio mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi sasa kusafirisha mzigo kupitia Jaba Solutions gharama zake ni nafuu mno. Fanya maamuzi sasa ili uweze kujionea tofauti. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko kijana mdogo akili mingi Brian James Matachari, lakini si hatari.